Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Once again tunaendelea na somo letu la ndoto na tafsiri zake na kutafuta ufumbuzi wa hizo ndoto ambazo tunazipata. Asante sana kwa wewe ambao umeendelea kufuatilia masomo kadhaa kama tano hivi yaliyopita, na wewe ambaye unaendelea kukiri wazi kwamba kuna namna unasaidika na kupiga hatua. Yes, ndoto ni nyingi, lakini kadiri ninavyopata nafasi ninaendelea kuongeza nyama nyama na kupanua knowledge yako kuhusiana na mambo haya ya mambo ya rohoni. Leo kuna ndoto moja hapa nataka tuiangalie. Huyu mtu anasema hivi: mimi huwa naota ndoto ninapigana na nyoka na paka, na wakati mwingine sio tu naishia kupigana, bali nakuta hawa paka wengi wamekusanyika nyumbani, wamenizunguka, wamekusanyika nyumbani, lakini hawanidhuru, wamekaa tu wametulia, lakini wamefanya kama kituo fulani hivi. Ndoto hii ina maana gani? Na maana inajirudia sana sana sana. Okay. Kama ambavyo mara ya kwanza nilieleza kwamba ndoto zina maana kiroho na zina implication fulani. Hatuwezi tukapuuza kwa sababu matokeo yake wengi wamekuja kuyaona baada ya kupuuza. Tunavyoona kwa jamii tu za kikawaida, jamii zetu za Kiafrika, ukisikia au ukiona bundi wamekusanyika nyumbani kwako, paka wengi wamekusanyika, mbwa au wanyama fulani, fisi, kwenye macho tu ya nyama, acha kabla ya ndoto, utasikia baada ya muda au wazee watakwambia hii ni ishara kwamba kuna balaa litakuja, kuna bahati mbaya itatokea, kuna nuksi itakuja, kuna mkosi, na mara nyingi inakuwa msiba, mtoto kupotea, ndugu fulani kufa. Kwa nini? Kwa sababu wanafahamu kwamba hata kama ni katika hali ya mwili, huwa bundi wamekusanyika katika hali ya mwili, paka wengi wamekusanyika nyumbani kwako, katika hali ya mwili tu, ishara kwamba kuna jambo baya. Sasa wao wanasema ni ishara kwamba kuna jambo baya, lakini uhalisia wanafahamu kwamba wale bundi, wale paka wengi sio watu wa kawaida, ni wachawi wamekusanyika, ni mizimu imekusanyika, imekuja kufanya mambo yake kwenye familia yako. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ina haki na ukoo wenu. Ukoo wenu umejiconnect kwenye mizimu, kwenye mapepo, umejikabidhi kwenye miungu. Unakuta sasa inakuja inataka kuchukua kafara yako. Sasa ndio maana tunasema mtu anavookoka anaepushwa na nguvu hizo. Anasema Biblia inasema unahamishwa kutoka katika ufalme wa mwana, ufalme wa nguvu za giza na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hiyo tunavyosema watu wamjue Kristo, wamwamini Kristo, waokoke, mojawapo ni kuwaondoa kutoka kwenye maadha au kwenye mikosi kama hii, kwa sababu wanaingia katika familia nyingine, yale mamizimu, yale mapepo yanakosa haki ya kuendelea kuchukua au kula watoto wa ukoo wenu. Sasa jambo hili linapotokea katika hali ya njozi, unapoona hao nyoka, unapoona hao paka, kinachomaanisha hao ni wachawi au mizimu imekuja kufanya shughuli zao, aidha kuloga au kuchukua, kufanya kafara, kufanya mambo yao ya kiibada za kimiungu, ili kusudi waweze kuimplement mission yao, waweze kuchukua sadaka yao au kuleta mikosi yao, kufanya jambo lolote lile. Inawezekana sio ya miungu, lakini wametumwa, ni kikao kinafanyika cha kichawi cha kuweza kuleta nuksi, kuleta laana, kuleta mikosi kwenye familia yako. Kumbuka nilisema hivi mara ya kwanza, mchawi haji kwa ajili tu ya kujiburudisha au hata anapokuja kukukaba haji kujiburudisha. Kumbuka kazi za shetani: kuvunja na kuharibu, kuiba na kuua. Kwa hiyo anakuja kama sio kuharibu basi ni kuua, kama sio kuua basi ni kuibia kitu fulani. Kwa hiyo yanapotokea mapaka kama hayo, mabundi kama hayo, yanakuja kuiba. Inawezekana kuja kuiba uchumi wako, kuiba kibali chako, kuiba huduma yako, kuharibu chochote kile, ili mradi tu ni mission ya kishetani katika familia yako, katika watoto wako, katika ndoa yako, vyovyote vile itakavyokuwa. Lakini hawaji kwa ajili ya kuleta burudani, au sio kwamba nyumbani kwako ni sehemu nzuri sana ya mapaka kukusanyika, sio sehemu nzuri sana ya mabundi Wamekusanyika, lakini ni wachawi wanakuja kufanya mambo ya kuharibu maisha yako. Ndio maana ndoto kama hizi lazima ujifunze namna ya kupambana nazo, namna ya kuwashinda katika ulimwengu wa roho. Na nimeshaeleza kwenye somo lililopita, ulitafute uone namna ya kupambana na vita katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo niseme kitu kwamba ukiona jambo hili linatokea kwako, ndoto hii unaiona, ujue katika ulimwengu wa roho tayari watu wameshaanza kuloga, tayari wameshaanza kufanya kazi za kishetani. Unapaswa kuinuka na kuchukua nini? Na kuchukua hatua, si ndio bwana? Lakini kwa mamlaka ulionayo, kama umeokoka, kama ni mwana wa Mungu, ukaona kitu kinatokea kama hivi, maanake vita imekuja sehemu ambayo sio mahali pake. Yaani maanake unaweza kuwabatua, unaweza kuwashinda. Tena nikupe tu kionjo kwamba una uwezo wa kutumia mamlaka aliyokupa Yesu kuwakemea na kuwageuza sura zao wakatokea watu halisi. Kama wale ni mafisi lakini ni watu halisi, una uwezo wa kuambia katika jina la Yesu na waapisha au na waamuru mbadilike, mvae sura zenu halisi. Unashangaa, kumbe ni jirani fulani au ni watu fulani, hata kama wafahamu, lakini unaona watu halisi kabisa. Oh, kumbe yale mabundi sio babundi tena, kumbe zile paka sio paka tena. Unashangaa watu halisi wametokea, lakini lazima itumike mamlaka kubwa. Ndio maana tunasema tunapookoka tunavikwa mamlaka. Ile mamlaka inakuwa na mamlaka, ni mamlaka kubwa kuliko mamlaka ya kipepo. Kwa unapoitumia ile mamlaka, manake ile mamlaka ndogo inatakiwa kutii. Unapoapisha kwa jina la Yesu, manake ile mamlaka ndogo inatii, inabadilika. Kama alikuwa ni paka, anabadilika, anakubali kuwa mtu wa kawaida, na unamuonya na unamueleza kitu ambacho unataka kitokee. Unaweza kumwambia kabisa, iwe mwisho leo kuja nyumbani kwangu, au kesho njoo tuonane tuzungumze, kwa nini unakuja kufanya vikao vya kipepo nyumbani mwangu. Na watakapokuja ndio hapo unawaeleza habari za ufalme kwamba jamani, huo uchawi mnaofanya hauwasaidii. Njooni kwa Yesu kuna uhuru, njooni kwa Yesu kuna ukombozi. Shetani asiwatumikishe, maana hata wao wapo kwenye vifungo. Usifikiri wanaloga wanaenjoy, hata wao wapo kwenye vifungo. Lakini nimalize kwa kusema hivi, sio kila bundi anaotua nyumbani kwako ni mchawi. Wakati mwingine kama nyumba yako ina panya, ina mijusi, bundi anaweza akatua kwa ajili ya kutafuta riziki. Anaweza kawa tu ni bundi. Bundi kawaida anakula panya, anakula mijusi, hata paka. Unakuta wawili wanafukuzana, wapo tu kawaida, lakini tunazungumzia yale ya mambo ya rohoni. Wapo wengi wamekusanyika, kuna nini? Mabundi wengi wamekusanyika, kwamba wewe unafuga panya hapo au vipi? Kwa hiyo lazima uweze kutofautisha. Sasa sio kila paka unayemwona kwa jina la Yesu shetani toka. Sio kila paka unayemwona mchawi. Lazima uwe una macho ya rohoni, lazima pia uwe na imani. Sio tu unakaa muoga, hata embe tu likianguka, shetani najua umekuja. Sasa kama una Yesu afu unaishi maisha ya hofu namna hiyo, Yesu wako anakuja kusaidia. Uwe imara, uwe na imani, lakini zaidi sana uwe na macho ya rohoni. Utashangaa ubabaiki, huna hofu, maana mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani. Mungu akubariki, endelea kufuatilia mfululizo huu. Ulikuwa na mimi Brother Mussa. Kwa heri.